Mgomo baridi vyuo vikuu Kenya umeanza rasmi. Wahadhiri wa vyuo vikuu warudisha majembe stoo baada ya serikali kukiuka na kushindwa kutimiza maagano walioelewana miaka 3 iliyopita.
Sisi kama wafanyikazi wa vyuo vikuu ni aibu kubwa sana kwa mfanyikazi kama yeye ashindwe kukidhi hata mahitaji yake. Gharama ya maisha imepanda sasa, na sisi kitu kile kinaweza kututetea huwa ni CBA. CBA ambayo huwa inazungumziwa kwa kipindi cha miaka 4. Kwa hivyo inastahili izungumziwe ili mishahara yetu iongezewe. Lakini ona sasa, sasa hii tumefika mwaka wa 4 na hiyo CBA serikali haijataka kuja kwa meza ili tuongelee hayo. Sasa tunashindwa, hii gharama ya maisha venye imepanda kule. Sasa tunasema sisi hatutafanya kazi. Bila pesa hatufanyi kazi.
Katika chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa, wahadhiri walibeba mabango ya kukashifu na kulaani hatua hiyo. Mgomo huu unakuja wiki 2 tu baada ya walimu wa shule za upili kuwa katika hali hiyo hiyo. Sasa wanaomba serikali na wizara husika kuchukua hatua ili wanafunzi wasiathirike. June Lance, Majestic Digital TV.